Janeti, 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 Janeti.
Wewe na nilikuwa nakusubiri tu nifuate. Unanishika mimi mkono kama nani?
Kama mpenzi wangu Janeti.
Mpenzi wako? Mimi hapa au kuna mtu unaongea naye nyuma? Nisikilize Di. Mimi sio marage ya Mbeya maji mara moja. Umenisumbua sana kichwa changu. Nimefanya maovu mengi kwa ajili yako wewe. Alafu leo unasema mpenzi wako yupi?
Lakini Janeti, ile ilikuwa ni mistake. Mimi sikutarajia kama utanifumania. Nilijua tu nitakuja na mchapa chapu anaondoka Janeti.
Nisikilize Di. Afu haina hata haja ya kujieleza. Yaani haina haja kwa sababu siwezi nikakusikiliza chochote. Di, Janet tunaongea naye sasa hivi. Sio Janet tulikuwa tunamjua. Janet amebadilika. Janet anajielewa. Janet anajiheshimu. Mtu ambaye ameacha utoto wote aliofanya. Vyote nilivyofanya kwa ajili yako ilikuwa ni kukutuliza tu basi ubaki bebi wangu, lakini huna hata shukrani. Nimefanya vingapi kwa ajili yako Di?
Vingi.
Vingi. Alafu niangalie kwa makini. Leo Janet tunamwonaje? Macho yangu yanatoa machozi? Hayatoi kwa sababu nimechoka. Yaani namaanisha nimenawa Di, nimenawa. Fanya umalaya sasa hivi, ingiza mwanamke asubuhi, ingiza mwanamke jioni. Staili zote unazozijua. Leo mwekundu, kesho mweusi, kesho na oo, kesho na vibamia ushenzi. Unajua mwenyewe. Sasa hivi nimekuacha huru na maisha yako, sitakuingilia tena. Mimi sasa hivi nataka nitulie, mtoto watu, nijistiri, nipate mume aliye sahihi kwenye maisha yangu.
Janeti, Janeti. Mbona uko na roho ya mbogo? Janeti. Nite basi hata upaa baby nilizike. Mbona ishi kama ipo serious? Janeti. Sasa mimi nitabaki na nani mpenzi wangu wakati mimi ndo nakupenda wewe tu? Mbona kwa kama mbogo? Lakini watu hawajaniona. Janeti, umeniuzi haki ya Mungu, umeniuzi mara 60. Ilikuwa ni mistake tu kunifumania Janeti. Opa. Mimi kama kabadilika. Sio Janeti namjua mimi huyu. Utakuja.
Chris Bando bei Kitonga. Kama una line ya Halotel unaweza ukapata GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Na bila kusahau GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia pesa, anakuunganisha bando lako kwa uaminifu wa hali ya juu. Chris Bando ana namba 4. Mimi nakutajia hizo mbili. Namba zingine utazikuta hapo chini. Namba zake ni hizi hapa: 0717048048 au 0785736361. Jina linatoka Christopher Luoga. Mimi namwamini Chris Bando. Wewe unasubiri nini? Chris Bando, bei Kitonga.
Sisi mzee tumekuja. Kwanza kabisa tunashukuru ile jambo la awali lilikwenda vizuri. Na hili la pili,
Bwana Bakari Kishefa, natambua kilichokuleteni. Najua mnataka mwana biashara kubwa. Sasa
naam,
kwangu limeisha hilo swala, isipokuwa nakupongeza sana wewe, umekuwa ukifuata masharti yangu vizuri kama ulivyofuata masharti ya kwanza. Sasa hivi nitakupatia dawa, lakini dawa ina masharti na sharti moja kubwa. Sharti lake Bwana Kishefa,
naam,
utahakikisha unaoga chini ya mti mkubwa siku 3.
uchi.
Uchi tena ndugu yangu, na kama unapenda kukaa uchi sana eh? Unapenda kukaa mtupu eh? Eh? Hii dawa ni ya kuoga siku 3 kwenye mti mkubwa. Na kingine, ukishamaliza kuoga kila kitu, mtarudi kupata tiba ya mwisho ambayo sasa nitawapeni dawa ya kupaka kwa ajili ya kinga. Unajua unaweza ukaoga vizuri, unaweza ukamaliza vizuri, Lakini watu wakakuingia tena kwa namna nyingine, hususani kwa mkeo. Kwa lazima wote mpate kinga. Na mambo yako yakishafanikiwa yote ikiwa vizuri, utaleta mbuzi mweupe kama malipo ya kazi yako, sawa? Kikubwa usisahau, unatakiwa uoge siku 3 mfululizo chini ya mti mkubwa, na ni asubuhi na mapema. Sawa bwana Shefa?
Sawa.
Basi sawa, mnaweza mkaenda.
Lakini hakuna masharti mengine kuhusu dawa?
Hapana.
Basi sawa, sisi tunashukuru.
Sawa.
Nyie msiniambie. Kwa hiyo nilikuwa kiumbe na tisha kweli kweli wakati jini ameniingia.
Ndiyo mume wangu.
Unasikia Faza? Yaani ninavyokuambia noma, noma, noma kanjani. Yaani jau.
Kwa ina maana nilikuwa kama lifisi si lifisi, yani lidudu si lidudu, yani hata sijipatie picha.
Sasa pale alivyotoka huko kanibeba nkincha nkincha hivi nikasema leo kazi ipo. Haki ya Mungu.
Ah, mke wangu, mimi nilikubeba he.
Sasa.
Si mara nyingi huwa nashindwa kukubeba.
Sijui mwenyewe sasa imekuwaje.
Ah, iko shetani kweli kiboko. Lakini unajua nini? Mimi binafsi hilo la kukubeba nilikuwa haina shida, lakini ningeiweka wapi sura yangu mimi ningemuingilia huyu binti yangu ambayo alitoka kwenye kiuno changu, afu then mimi niende nimuingilie. Hivi ningeweka wapi sura yangu? Tungekaje yani?
Unasikia Faza? Unajua maana ya jau? Yaani jau, yaani ungezingua. Yaani ungezingua. Nisingekuelewa hata kidogo. Yaani nisingekuelewa.
Ah, lakini ingebidi unielewe kwa sababu sikuwa mimi.
Au vipi? Ningekuchoma kisu.
Singekuwaje kwa kweli. Anyway, jamani, hayo mambo yalishapita kwa sababu ndivyo tulivyo binadamu, changamoto zinakuwepo.
Noma, sema mimi nishapanga toka kitambo. Kinga mwilini muhimu. Unaishije wafueli namna gani vipi?
Jini? Sasa jini anaogopa kinga. Unasema jini. Anyway, tuachane na hayo mambo. Yameshapita hayo, yalopita si ndwele, tugange haya sasa. Sasa kuhusu Shadida, kwa sababu nakumbuka alitupa siku 3 za kuishi hapa, na kama kumbukumbu ziko vizuri tushaitumia siku moja, tumebakiwa na siku 2 tu. Hili nyinyi mnalionaje na mko tayari kuondoka? Na nauliza hivyo kwa sababu maisha yetu ya nyuma mnayakumbuka. Kabla mimi sijafanya niliyoyafanya, maisha yetu mlikuwa mnayakumbuka vizuri sana. Tulikuwa hatuna mbele, hatuna nyuma. Sasa mko tayari kuyaacha haya maisha? Nauliza, naombeni majibu. Kwa ukimya huu inamaanisha kwamba hamko tayari. Hiyo safi sana. Sasa basi, iko hivi. Najua Shadida atakuja hapa. Kwa hiyo akisha kuja mwambieni hivi, baba yako mdogo amesema tusiondoke mpaka yeye atakaporudi, amesafiri kidogo. Na mimi ninapozungumza na nyinyi naenda kidogo pembezoni ya mji. Nitatumia siku ngapi sijui, lakini acha nitoke. Tumeelewana eh?
Sawa mume wangu.
Imeisha na kila kitu sikiko sawa. Muwe na nyakati njema.
Sawa, safari njema.
Asante sana.
Umepiga. Sema hapa unajua hapa sawa Shadida. Hapa nataka mambo haya kisha shemshenga na iomba pete nyumba inabadilika iwe gorofa.
Asumani,
Naomba unisamehe. Naomba tusamehe wote kiujumla. Tunajua tulikukosea sana. Tulichokuwa tunakifanya kikuwa salama, kimetugharimu sana. Tumejikuta tunaingia kwenye hatari zaidi. Tunaomba tusamehe. Shadida, mimi ni mwanamke mwenzako. Najutia nilichokifanya.
Kwa vile sisi sawa, hii pete inatuamuru tutende mambo mema, sisi tumekusamehe. Sawa? Pete, naomba uwarudishie nguvu zao. Mganga Pamela, Blaza, Brigadia, mnasikia? Nendeni mkatibu watu. Mungu anavyokupa makalama ya uganga ni kwa ajili ya kusaidia wanadamu, sio kuwazuru. Umenielewa? Kwa hiyo yote yaliyopita yaacheni, tugange yajayo. Si eti maalim?
Naam, naam.
Nakushukuru sana Athumani. Pia na Shadida nakushukuru.
Ah, usijali, kuwa na amani, tusha kusamehe.
Yaani sijui hata nisemaje kwa jinsi nilivyowafanyia, alafu Mwenyezi Mungu awabariki.
Au mjiandae ndo nitakuja kualika ndoa. Mganga Pamela. Hapo sasa hivi hapo Kilingeni safi kabisa hapo.
Asanteni sana.
Amina, amina. Poleni.
Asante.
Haya.
Asante sana Athumani.
Haya.
Barikiwe sana.
Haya.
Karibuni tena.
Asante, asante.
Kukiwa kuna shida yoyote ile mje, sawa? Sasa maisha bana, walikuwa maadui wale. Alikuwa anang'aka yule, utafikiri kukutana naye. Hey, wewe Asmani, mimi sijui kama hujawahi kuna nini na mimi na nini. Angalia, ambia wewe bi mdogo wewe pipipi. Wewe si Pamela, unaona wewe mganga pipipi. Mganga mlembo, binti wa watu. Mganga unajua mzuri yule pale yule. Mchukue mke wa pili ni wewe huku Shadida huku mganga.
Asumani.
Mganga pipe. Okay, nakutania. Ah, mama nyami wivu. Ona nikwambia song.
Imba.
Shadida wangu kam kam usione wivu kam kam. Ai ai. Ah, Shadida wewe. Unajua wewe Shadida wewe ndo basi tu, lakini sio takiwa tukakae India. Hapa tunaomba pete tunaweka mjengo, alafu tunaomba pete tunaenda India. Tunaenda kukaa karibu na Sharukani. Jamaa mmoja hivi yule ndo anajiita nani? Kipipa. Mtoto wake akamuita eti Sharuku. Mtoto kabisa Sharukani.
Sijui nianzie wapi mamangu, maana ni aibu hata kukutazama. Najua nimekukosea mama, na hata kuja hapa mbele yako ni aibu, lakini siwezi nikakukimbia kwa sababu wewe ni mamangu. Kwa lazima tu nitakuja mbele yako, nitazunguka lakini nitarudi tu. Mama, nisamehe kwa kilichotokea. Sijui kama niliogwa, sijui ni uenda wazimu, sijui ni utoto, hata nashindwa kutafsiri ni nini shida. Yule kaka mama kweli nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda. Na nimefanya vitu vingi mno, sio kwako tu. Hata pale nyumbani baba alikuwa ananivumilia sana kina Kasmani. Kasmani akiacha la mboga na beba nampelekea yule mwanaume. Sasa ndo maana nasema sijui nililogwa, sijui ndo mapenzi, yani sijui. Lakini kwa hichi kilichotokea hapa katikati kimenifundisha kitu. Ndio nilipojigundua kwamba mimi nilikuwa ni mpumbavu. Nilikuwa mjinga. Yaani kama mbwa yule koko. Kwa mama, kama kulia nimelia sana. Nilichoamua kubadilika mama.
Yaani nahisi kama ndoto.
Mimi na maneno kama unayaongea wewe kutoka kinywani kwako. Janeti mwanangu, umebadilika
Ndiyo mama, Janeti unayeongea naye sasa hivi sio yule Janeti uliyemwona jana, sio yule Janeti uliyemwona siku zote, ni Janeti mpya. Sitaki kusikia chochote kuhusu yule mwanaume. Sitaki kusikia chochote kilicho nyuma ya mgongo wangu. Kwa sasa nataka niangalie mbele. Nataka niwe binti mzuri, binti wa kujistiri. Nitatafuta kazi yoyote, nitafanya kwa bidii mamangu.
kabisa.
Ndiyo mama.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Kwanza nashukuru kwa kubadilika mwanangu. Unajua sasa hivi maisha magumu, tena magumu sana. Kweli mimi nimehangaika, nilipata ile hela na ile hela mimi ndio nilikuwa naitegemea, ukaja ukaichukua yote ukanibakishia shilingi 10. Nilivurugwa.
Mama, naomba tu nisamehe mamangu kwa yote niliyokufanyia, chochote kile nilichokufanyia kinyume. Naomba nisamehe tu mamangu, mimi ni mwanao na Waswahili wanasema mtoto akinyea mkono usiukate, uoshe tu, endelea kuutumia mamangu, nisamehe.
Lakini sasa hivi mwanangu nimekusamehe. Na dunia nadhani imekufundisha. Tena imekufundisha maana kwa ukiambiwa uelewi kitu chochote. Na kama umejirekebisha, basi naomba msimamo wako uwe huo huo, usibadilike. Sio leo unasema nimebadilika, kesho nakukuta tena na yule sijui alikuwa taila. Mimi hata nilikuwa simuelewi mwanamume alokubadilisha kwa kweli. Janeti, nashukuru kwa kukusikia umebadilika. Naomba utulie mwanangu. Hii dunia hii imekuwa ina giza, tena giza kubwa. Mimi mama yako sinione mdomo tu, naenda pale kwa babako, Natamani pale mimi nirudi. Ila jeuri tu hii, lakini bado nampenda mimi yule. Sio kwamba namchukia, ila nashindwa pale nitaendaje? Dunia na mimi imenifundisha kuishi peke yangu huru. Tulia na wewe upate mume uolewe. Awe mume mumeo. Unifae mimi mama yako. Na zile kelele kelele achana nazo. Umri wewe sasa hivi unaenda. Unatakiwa uolewe, upate mjukuu. Sina mjukuu na mtoto wenyewe mmoja. Nimekusamehe mwanangu.
Asante mama. Afu naombea. Ah, kumbe nimebadilika mama.
Vipi kiongozi wangu?
Sio kwema. Mpaka nimejikuta subira imenishinda, nimeamua nikufuate. Katika stori zako nakumbuka uliwahi kusema kwamba kuna mtaalamu ambaye anaishi Sumbawanga, kitu kama hicho nakumbuka. Lakini kilichonishangaza, ulisema anaweza akakuzika, yani Amina anaweza akakuua then akakufufua ndani ya siku sijui ngapi, tatu sijui wiki, kitu kama hicho nakumbuka ulishawahi kuniambia. Sasa ulikuwa unamaanisha ama tu ulikuwa tu unapiga stori za kufurahisha genge?
Hamna kiongozi, mimi sinaga masiara na wewe. Huyo mtu ni yupo. Na wala hizo sio story. Yupo na yupo hapa hapa da.
We, basi naomba nipeleke kwa sababu nina issue serious.
Kwa muda huu.
Of course, hamna shida kwa sababu ni jambo ambalo liko serious.
Basi acha nibadilishe mara moja.
Fine, haina shida.
Basi dakika moja.
Shadida. Shemshenga yule namweka pale juu pale. Ting. Sawa. Ndo kushinai babuji. Alafu kesho asubuhi tunaamka na profesa Tunaenda kuko kwa nani anaitwa yule? Nani? Nani? Jina lake nayo gumu kama mtishamba.
Kule kwenye fimbo
Yavu njonjolo yavu njonjolo.
ya vui.
Kia jitu fulani hivi limeshiba la miraba minne. Anavyomtaja profesa na kuta jitu hilo mrefu kama mbono, kama mnara wa nani wa Abadeli. Ababeli. Elimu nayo. Si unaelewa? Sasa mimi nimeona huu mti ndio unafaa kwa sababu mti mkubwa.
Mrefu mti.
Mti si nimechagua mimi, wewe si umechagua mti mfupi kule. Kama dogo yule naye dogo amezaliwa anaitwa jina Sharuku basi. Sharuku basi siku anaogesha mama yake kinaning'inia kifupi.
Ni mfupi eh?
Yaani mfupi kidude nazungumzia. Hapa sasa tuipandishe, si ndio?
Kwa tukimfungia kule hafunguki huyo.
Hawezi kutoka. We, hapa profesa kamfunga vizuri. Si unaelewa?
Basi mtupe huko tuondoke.
So mimi sipandi kule. We, pete tu hapa naiomba pete pale napeleka huko juu.
Basi iombe tuondoke.
Pete ipeleke chupa ikaifunge juu kule kileleni.
Adondoki.
Anguki. Umeona eh? Safi.
Na usirudi tena. Asirudi tena.
High school.
Tumemshinda hivi.
Sasa hapa tufanye mpango wa kuoana. Ushachoka. Mama yako wenyewe. Niko wetu.
We Asumani we. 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 We Asumani.
Vaa upendeze na t-shirt ya Asumani Kibaka.
Kwa shilingi 25,000 tu unajipatia t-shirt yako kali.
Zinapatikana Buza Abiola kwa Mdoli Store.
Namba ya simu tunaiweka chini hapo.
Vaa upendeze.
Na t-shirt za Asumani Kibaka.
Wewe.
Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani, hata hazina.